Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Ninamshukuru Mungu tena katika siku ya leo tena ambayo Bwana ameifanya katika utukufu wake, ikiwa ni siku njema kabisa, ikiwa katika mwaka huu wa 2024. Nami nisemaye nayo katika muda huu ni mtumishi wa Mungu Kuhani Filipo Jangama. Nami nipende kukaribisha katika madhabahu hii ya Maisha na Neno TV, ili pia tuendelee kupokea maarifa ya neno la Mungu, ufahamu na akili njema za kutusaidia katika maisha yetu. Hakika mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana Mungu wetu aliye hai. Kwa tunaishi na pia tunahitaji kuwa na neno la Mungu la kutusaidia katika maisha yetu katika mwaka huu wa 2024 na kuendelea na kuendelea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika siku ya leo Bwana kuna neno ambalo amenipatia kama somo kwa ajili ya kuendelea kumtafakari yeye na kufahamu zaidi yale yatupasayo kuishi katika maisha yetu na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na somo letu linaitwa kuwa na Yesu Kristo katika maisha yako hautajuta, au tuwe na Yesu Kristo katika maisha yetu wala hatutajuta. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako maisha ya mtu mmoja ana Yesu katika maisha yake, lakini maisha yake ni ya majuto, maisha yake ni ya mashaka, maisha yake ni ya huzuni. Basi kupitia neno hili au kupitia somo hili likutoe mahali, likuvushe mahali katika jina la Yesu Kristo, upate kuiona nuru katika maisha yako. Haleluya. Hakika ukiwa na Yesu Kristo katika maisha yako, wala maisha yako hautajutia kuwa na Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe, mtumishi wa Mungu. Kwa kabla ya kuwa na Yesu katika maisha yetu, ni lazima kwanza tujiulize maswali haya mawili. Je, Yesu Kristo unamjua au unamfahamu? Haleluya. Je, Yesu Kristo unamjua au unamfahamu? Haleluya, haleluya, haleluya. Kumjua Yesu Kristo na kumfahamu Yesu Kristo ni vitu viwili tofauti. Haleluya. Na asilimia kubwa katika maisha yetu ya wokovu, katika maisha tunayoishi katika ulimwengu huu, wengi wanamfahamu Yesu ila hawamjui Yesu. Kwa jambo la kipekee ni kujiuliza kwamba je, Yesu Kristo ninamjua au Yesu Kristo ninamfahamu? Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa ufahamu ni hatua ya kwanza katika kuyaelewa mambo, na kujua ni hatua ya pili katika kuwa na uhakika wa yale mambo unayoyafahamu. Haleluya. Kwa ufahamu siku zote huwa ni jambo la kwanza, na kujua au kujua kitu hilo ni hatua ya pili katika kuyaelewa mambo. Haleluya. Na katika kuelewa mambo unayoyafahamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatupaswi tu kuisha katika hatua ya kwanza ya ufahamu, bali tusonge mbele zaidi ya kutaka kujua ili tuwe na uhakika wa mambo yale tunayoyafahamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe ambaye umeifikia hatua ya kumfahamu Yesu, basi songa mbele zaidi sasa upate kumjua Yesu na upate kumfurahia Yesu na upate kufurahia maisha yako na maisha yako yasiyokuwa na majuto, yasiyokuwa na taabu, yasiyokuwa na huzuni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa hiyo kama nilivyosema hapo awali, asilimia kubwa ya watu wengi wanamfahamu Yesu lakini hawamjui Yesu. Kwa njia rahisi ya kutaka kumjua Yesu au kitu chochote kinachokuzunguka ni kujua historia ya jambo husika. Haleluya. Kama hautajua historia, basi uwe na uhakika utaishia kwenye ufahamu, sio kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jambo lolote katika maisha yako ukitaka kujua au kulifahamu, kulijua, haleluya, ya kupasa kujua historia ya hilo jambo. Kwa utalifahamu kwa kulisikia au kulielewa, lakini kulijua ni kwa kutambua historia ya hilo jambo. Haleluya. Hivyo hivyo na Yesu Kristo naye tunamfahamu, lakini kutaka kumjua ni lazima pia tujue historia yake Yesu Kristo, historia husika. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Ili umjue mume wako, ili umjue mke wako ni historia. Huwezi kumjua mke wako, huwezi kumjua mume wako kama huijui historia yake. Ili ujue biashara unayoifanya, ni lazima ujue historia ya hiyo biashara unayoifanya. Ujue faida, ujue hasara, ujue namna hiyo biashara jinsi inavyoenenda, jinsi inavyofanyika, ndipo itakuletea matokeo makubwa kwa sababu tayari unaijua historia hiyo biashara yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ili ujue mji, mahali ambako unaishi, ni lazima ujue historia. Ili ujue taifa, ni lazima ujue historia. Kwa taifa huwezi kulijua kama hutajua historia ya hilo taifa. Haleluya. Na ili pia ujue ugonjwa unaowasumbua ndani ya ukoo wenu, jua historia, yani asili yake, ndipo utakuwa na ujasiri wa kushughulika na hayo matatizo yanayosumbua ukoo, jamii, taifa, huduma fulani na kadhalika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa nini nimesema hayo? Wengi wanamfahamu Yesu kwa kusikia, lakini hawamfahamu Yesu kwa historia. Ndio maana wanaishia katika viwango au level za kumfahamu, sio level za kumjua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni rahisi sana kumpinga au kumkataa Yesu kwa sababu umeishia kwenye ufahamu. Haleluya. Ni rahisi sana kusema Yesu sio Mungu kwa sababu umeishia kwenye ufahamu. Ni rahisi kusema kuwa kwa Yesu hakuna uponyaji, bali ni uganga tu unaofanyika au mazingaombwe wanaoyafanya watumishi wa Mungu. Ni kwa sababu umeishia kwenye ufahamu. Na mengine mengi ambayo huyaamini kutoka kwa Yesu ni kwa sababu umeishia kwenye ufahamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka huu wa 2024 ni mwaka wa kipekee sana. Kama tutahitaji kumjua Yesu Kristo na kuwa sehemu ya maisha yetu, tutaona maisha yetu yakipokea badiliko la kweli. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Kwa ufahamu wako usiishie kwa yule Yesu wa kwenye filamu au yule wa kwenye masanamu walioyatengeneza au zile picha walizozichora kuwa yule ndiyo Yesu. Haleluya. Yale ni mambo au vitu vimekuwapo ili kuakisi kwa Yesu kama vielelezo vya kwanza vya kumfahamu Yesu. Haleluya. Hata leo kuna ambao nimekutana nao wakidhani ya kuwa yule aliyeigiza filamu ya Yesu kuwa ndiyo Yesu mwenyewe. Haleluya. Yule ni mwigizaji na ameigiza, Mungu ambariki, lakini yule sio Yesu halisi. Yule ameakisi namna Yesu ambavyo alivyokuwa akiishi, ndivyo akaweka kwa namna ya filamu ya uigizaji, ili pia tupate kujua zaidi, ili tunapoenda kumtafakari Yesu na kumjua, tumjue pia kuanzia pale. Haleluya. Kwa ukiishia pale tu utaishia katika ufahamu. Haleluya. Au kwenye ile michoro. Hata wengi wameweka michoro za picha za Yesu wakidhani kwa yule ndiyo Yesu. Hapana, yule sio Yesu. Kwa ukiishia hapo tayari umeishia katika ufahamu, bado haujamjua Yesu halisi katika maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa ukibaki hapo kwenye ufahamu huo tu, ukibaki kwenye ufahamu huo tu, vinabadilika kuwa ndiyo miungu yako, na kwenye maisha yako unakuwa tayari umekwisha muacha Mungu. Kwa zile filamu, zile picha za na yale masanamu zinafanyika kuwa ndiyo Mungu wako, wakaja kuwa Mungu tayari halisi, tayari umekwisha kumwacha. Kwa leo Bwana Yesu anahitaji kusema nawe kwa habari ya kutaka kumjua yeye, ili uongeze viwango vya kumfahamu Yesu na kumjua yeye, na ili pia apate kuwa katika sehemu ya maisha yako, na pia aweze kubadilisha maisha yako, na katika mwaka huu 2024 upate kuona matokeo yaliyo ya kweli katika maisha yako, si matokeo ya kufikirika, bali matokeo yanayoonekana, matokeo yaliyo katika maisha yako ya kwamba Mungu amebadilisha roho yako, mwili wako, afya yako, ndoa yako, mume wako, biashara yako na mengine mengi ambayo Mungu amekupatia katika dunia hii au katika ulimwengu huu. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo leo nataka kwa jina la Yesu Kristo ndani yako upate kuwa na huyu Yesu Kristo katika hali ya kumjua, sio katika tu hali ya kumfahamu, ili maisha yako yapokee badiliko la kweli na maisha yako pia yaweze kuwa na furaha, yasiwe ni maisha ya kuwa na majuto. Haleluya. Wako wengi katika maisha yao wanateswa na hali ya umaskini, wanateswa na hali ya magonjwa, wanateswa kudhulumiwa mali zao, wanateswa hali ya kuwa naye mwenye nguvu ambaye ni Yesu Kristo. Wanateseka, wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa ya kumjua huyu Yesu. Haleluya. Wewe uliye na Yesu, hakika umepokea kitu chenye nguvu, umempokea Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza, mwenye mamlaka, mwenye utisho, Mungu mwenye haki, Mungu mwenye faraja, Mungu mwenye uponyaji. Haleluya. Basi ukitaka kuogelea katika hali ya kumjua Yesu, basi ni ya kupasa kumjua yeye na kuwa tayari kumjua na kuwa sehemu ya maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Sasa ninawezaje kumjua huyu Yesu Kristo anakuwa naye kwenye maisha yangu pasipo kujuta kuwa na Yesu? Sasa ninawezaje kumjua huyu Yesu Kristo na kuwa naye kwenye maisha yangu pasipo kujuta kuwa na Yesu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutaka umpokee Yesu aliye halisi, sihitaji umpokee Yesu ambaye ni feki. Haleluya, ambaye hauoni akitenda kwenye maisha yako, bali Yesu anatenda, anatenda na kutenda katika maisha yetu milele yote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna mambo kadhaa ambayo nitataka nikushirikishe mtumishi wa Mungu ambayo yatakuwezesha kumjua huyu Yesu Kristo na kuwa naye kwenye maisha yako pasipo kujuta kuwa na huyu Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza kwa wale wote ambao hawajampokea Yesu maishani mwao ni kumpokea Yesu Kristo kwa kuamini kwa moyo wako na kwa kukiri kwa kinywa chako. Haleluya. Kwa wewe ambaye haujapokea neema hii ya kuwa na Yesu Kristo maishani mwako, basi jambo la kwanza ili uweze kumjua huyu Yesu na pia aweze kuwa katika maisha yako na pia usiwe na majuto, basi ni wewe kuanza kufanya jambo hili, maamuzi yaliyo sahihi ya kumpokea Yesu Kristo maishani mwako, kuamini kwa moyo wako na kwa kukiri kwa kinywa chako, ndipo maisha mapya yanaanzia hapo. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Kitabu cha Warumi, Warumi sura ile ya 10, Warumi sura ile ya 10 kianzia mstari wa 9. Warumi sura ya 10, Warumi sura ile ya 10 na mstari ule wa 9 hadi ule mstari wa 14. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hata tahayarika. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao.
Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Nami katika wasaa huu ninakuhubiria mtumishi wa Mungu upate kumwamini huyu Yesu Kristo, ili pia maisha yako yaanze kuwa maisha mapya yenye furaha, yenye amani, yaliyojaa utukufu wa Mungu, na ndani ya mwaka huu 2024 ukapate kuanza kuona badiliko la kweli, na usimwache huyu Yesu pale ambako atatenda badiliko la kweli katika maisha yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hauwezi kuwa mtu wa eneo fulani kama hautakuwa na utambulisho unaokutambulisha katika hilo eneo. Kwa hivyo utambulisho wako katika ufalme wa Mungu ni kuwa na Yesu Kristo maishani mwako. Kwa ipo neema ishukayo kutoka katika ufalme wa Mungu kwa ajili yako, ziko baraka, uko ulinzi, uko ujasiri na mengi mazuri kwa ajili yetu tuwe katika ufalme wa Mungu katika Kristo Yesu. Kwa utambulisho, ili uweze kupokea mambo katika ufalme wa Mungu ni wewe kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Haleluya.